Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 3. Inazungumza habari za Yesu aliyekuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na habari nasema wale thenashara walikuwa pamoja naye. Tunajifunza kitu gani? Kwa nini Yesu ambaye ni mwana wa Mungu katika habari za kuhubiri neno la Mungu na kutangaza ufalme wa Mungu, ambapo neno hili kikawaida na ilikuwa ni desturi, alikuwa akipata nafasi ya kuhubiri katika masinagogi katika zile siku za Sabato, ndiko ambako watu walikuwa wanakusanyika na ndiko ambako vitabu na maandiko matakatifu yalikuwepo huko. Kwa nini hahubiri tena huko katika hayo masinagogi? Anahubiri akizunguka zunguka katika miji na vijiji. Habari ni kwamba nyakati hizo za Yesu alikuwa ameshatengeneza maadui, na maadui zake wakubwa walikuwa ni Mafarisayo, waandishi ambao ni wanasheria na Masadukayo na wazee wa kanisa au wazee wa lile baraza la Wayahudi. Wakapanga asije akapewa nafasi yoyote ile kuingia katika masinagogi yao kuhubiri, kwamba anavunja sheria za Kiyahudi. Ingawa walimfungia milango katika hayo masinagogi yao, Yesu akasema kuna milango mingine ambayo iko wazi, milango ya barabara za mtaani, kwenye miji na vijiji. Akatumia fursa ya uwepo wa vijiji na miji kuhubiri neno hilo la Mwenyezi Mungu. Tunajifunza kitu katika safari ya maisha. Waweza kupita katika nyakati ambazo kuna watu watakufungia milango ya ufanyaji wako wa kazi, utendaji wako wa kazi, usipate nafasi yoyote ile, wakitumia mamlaka ambazo wako nazo. Usije ukakata tamaa. Yesu hakukata tamaa, aliangalia upande wa pili, kwamba upande wa pili kuna miji na vijiji, kuna anga ambalo liko wazi tu. Akalitumia hilo anga, akahubiri Injili na kazi ya Mungu ikasonga mbele. Katika kundi lile ambalo walikuwamo wale thenashara, neno la Mungu linasema walikuwepo wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Majina yametajwa hapo: Maria Magdalena, Maria aitwaye Magdalena alitoka na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana wengine na wanawake wengine. Jambo la kujifunza hapa ni kwamba wanawake hawa ambao walikuwa na changamoto kubwa ya kukumbwa na mapepo na vitu ambavyo wao walishindwa kuweza kuwa na nguvu ya kuweza kuvitoa, Yesu akawaponya. Shukrani yao ilikuwa ni kumtumikia Yesu. Yesu mara nyingi ametutendea mambo makubwa sana katika maisha, katika familia, katika kazi. Ameponya magonjwa yetu, ameondoa udhaifu wetu. Shukrani yetu kwa Yesu ni nini? Twamwacha Yesu vile vile, hatufanyi kitu chochote kile katika swala zima la kuhakikisha kwamba habari njema hii ya Yesu inasonga mbele. Kama Mungu amekutendea kitu kikubwa katika safari ya maisha yako na ukaguswa, amekuondolea matatizo ambayo ulikuwa nayo, jitahidi uwe katika kundi hili la akina mama waliohakikisha kabisa kwamba wanatumia mali zao kuhakikisha kwamba injili ya Yesu inasonga mbele. Jingine kubwa zaidi ni katika kundi hili la kina mama, kulikuwa kuna wale ambao walikuwa na mapepo, na huyu mwanamke Maria Magdalena, yeye hakuwa na jina zuri, alikuwa ni kahaba katika maeneo ya Magdala. Na huyu mwanamke ambaye alikuwa mkewe Herode, mkewe Kuza, wakili wake Herode, alikuwa ana cheo kikubwa sana, na Susana na wengine. Wasingeweza kukaa pamoja katika swala zima la wengine walikuwa na fedha na heshima kubwa ya vyeo, wengine walikuwa na majina machafu katika jamii.
Akina Maria Magdalena. Lakini walivyokuwa pamoja na Yesu wakaacha tofauti zao, wakabakia kwamba Yesu ni kiongozi wetu, anatuongoza, wakamfuata, wakamtumikia. Katika kumtumikia Mungu tusiangalie sana nafasi zetu na historia zetu chafu ambazo tumekuwa nazo. Wengi twahukumiana kwa sababu ya historia mbaya ambazo tumekuwa nazo. Alikuwa hivi, alikuwa hivi, hana lolote katika maisha haya. Tusimwangalie katika historia yake, tumwangalie sasa hivi katika nafasi yake na kile anachokifanya sasa hivi kwa ajili ya Mungu. Historia zetu, kila mmoja na historia yake, tusihukumiane kwa ajili ya hilo. Hawa walipokeana katika magumu na matatizo walikuwa nayo kwa ajili ya Kristo, na sisi tupokeane kwa ajili ya magumu na historia zetu mbovu kwa ajili ya Kristo. Injili isonge mbele. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.